Na nipongeze pia mwana masumbwi wa Kitanzania Hassan Mwakinyo kwa kumchapa bondia Mwingereza Sam Eggington kwenye raundi ya pili ya pambano lao la masumbwi lililofanyika huko Birmingham, Uingereza. Hongereni sana wanamichezo wetu na endelezeni moyo huo wa kizalendo mliouonyesha katika kulitangaza taifa letu.
Amemtaja bondia Hassan Mwakinyo ambaye amefanya jambo kubwa sana kutuletea heshima kubwa katika nchi yetu. Sasa waheshimiwa wabunge, kwa heshima kubwa naomba nimlete kwenu bondia Hassan Mwakinyo pale ulipo. Naomba usimame. Hapo hapo tu. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Ndugu yetu Hassan Mwakinyo, tunakupongeza sana. Tuna fahari kubwa sana kwamba wewe ni mwenzetu na umeliletea taifa letu heshima kubwa sana. Na ni matarajio yetu kwamba bado utasonga mbele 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 na kupata mataji makubwa zaidi kuliko hata hapo. Tutakapomaliza kuahirisha kila kitu hapa, nitaomba wasaidizi mtamchukua Hassan Mwakinyo aende ampe mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu atakapokuwepo popote pale. Asante sana, naomba ukae sasa. Asante sana, karibu sana. Lakini pia wabunge wa Tanga tunawapongeza. Mimi sikujua kama Tanga inaweza kutoa bondia. Mimi nilijua bondia anaweza kutoka Usukumani hivi, kwa Wanyamwezi hivi, wabeba mizigo mizito. Lakini kumbe ndo hamna chochote huko. Ndio Mheshimiwa Aeshi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Nikitaka kuomba mwongozo wako. Tumekuwa tukiwachangia sana mamisi humu ndani. Leo hii tunaomba Mheshimiwa mwongozo wako, sisi wabunge at least tuweze kumchangia hata shilingi 20,000 20,000, kwa sababu tumekuwa tukichanga sana. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako Mheshimiwa Spika.
Kwa makofi haya limeafikiwa, si ndio eh?
Mheshimiwa Spika, 20 ni ndogo.
Tumeshahoji ni 20. Asante sana.